Mimi nina mtoto mlemavu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa na changamoto hiyo, ndio maana nasema nafurahi kuona jamii inatoka na watoto wao. Lakini naomba nisisitize, leo Mwenyezi Mungu katujalia sisi wazazi tupo, si ndio? Kuna wengine watoto walemavu hawajiwezi, lakini wapo wanaojiweza. Tuwasaidie wajitambue katika hali zao hizo, kwa sababu leo mimi kuna kipindi fulani nilikuwa nawaza, yani mara paa nimekatika dunia hii, mwanangu itakuwaje? Bwana, mtoto ni wa kwako tu. Haya mengine hapa, ndugu jamaa na rafiki, ukimpata wa kutunza basi unamshukuru Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa napiga mahesabu, yani mara paa nimekatika. Kipindi hicho mwanangu namtawaza mwenyewe, nafanya shughuli zake zote mwenyewe. Lakini tulichofanya ni kumsaidia yale mambo anayoweza kuyafanya yeye aweze kuyafanya nini? Kuyafanya. Leo hii ana miaka 18, anafanya mambo yake yeye mwenyewe. Na hatukusita, tumemwanzishia haya, anza kufuga kuku. Sijui mnanielewa wazazi wenzangu? Kwa hiyo naye anajua ameanza kufuga nini? Kuku wake. Lengo ni kumweka tu katika hali ya kuweza kujitegemea. Narudia, mtoto ni wa kwako wewe mwenyewe nani? Hizi zingine zote story. Ukipata mtu akusaidia unashukuru nani? Mungu sana.
Hii ni kubwa kuliko upande wa afya. Nimeona watu wengi sana, wazazi wengi tunalea hawa watoto sawa, lakini kuna changamoto, watoto muda mwingine wanahitaji dawa za mara kwa mara. Kwa mfano wale watoto wenye sickle cell, wale wenye selimundu, si ndio? Wanapungukiwa damu mara kwa mara. Sasa tunafanyaje? Naweza tukatoa hiyo misaada, lakini bado tutahitaji misaada tena wa kiafya, si ndio hivyo jamani? Lakini pia kuna mmoja nilikuwa namsimamia katika masuala ya afya, nikaona hata wale wadau wangu wanadai vipimo vya awali tuvifanye. Sasa nikasema kumbe vipimo vya awali vinahitaji bima jamani, si ndio? Ili tukipata mdau tunakuwa tumeshafanya vile vipimo vya awali haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nikalibaini hilo, lakini pia nikawakonsati baadhi ya wadau, nikasema lazima nilishughulikie, nipambane, nihakikishe kwamba jamii ya Kigoma inapata huduma ya nini? Ya afya. Kwa hiyo tukamshirikisha mkurugenzi hapa, nilikuwa nawasiliana na afisa elimu pale, akasema bwana mkurugenzi wangu hana tatizo. Na nilikuwa sijajua kwamba mkurugenzi wetu wa huku ni mdau wangu mkubwa sana. Mimi nimefurahi kwa hilo mheshimiwa. Tuko pamoja. Kwa hiyo kumbe na yeye anatuunga mkono kwa 100%. Ni jambo zuri sana. Ingekuwa wengine wangesema kagawieni wapi? Huko shuleni huko. Si ndio hivyo jamani? Ukiona mkurugenzi anathamini.